Huyu wa kike tungemwita Samia kwa sababu hiki kituo, unakumbuka alizindua Samia mwaka gani?
Ndiyo.
Unakumbuka alivyokuwa makamu wa rais, alikuja akazindua lile wodi pale. Kwa hiyo angekuwa wa kike tungekuomba, hata baba tungemuomba apewe jina la nani? La Samia.
Samia.
Lakini sasa kwa vile ni wa kiume, tukasema huyu makamu wa rais ajaye aliye mgombea mwenza, ndio tukasema kwa kuwa ni Mkristo, naonaje akaitwa Emmanuel. Katika kuadhimisha miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi, tunafanya shughuli mbalimbali, lakini tunatembelea hata wenzetu ambao mko hospitali ili mjue kwamba Chama cha Mapinduzi kilichosababisha mwe hata kwenye mazingira mazuri haya, basi leo kimetimiza miaka 48.
Ndiyo. 48. Hongereni sana.
Ehe. Kwa hiyo kinapotimiza miaka 48 lazima tupite na nyinyi wenzetu ambao hamko nje, uko hospitali.
Ndiyo.
Lakini kupita kwetu sio tukupotezee sana muda, ni kukujulia hali na kukupongeza Mungu kwa kukupa huyu mtoto wetu, na pia Mungu aendelee kumkuza, yawezekana huyu ni rais ajaye, unaona. Kwa hiyo tunamuombea Mungu aendelee kumkuza vizuri, lakini tukasema hatuwezi kuja mikono mitupu, tumekuja angalau tukukabidhi vitu hivi hapa.
Ndiyo.
Kwa huyu wa kike tungemwita Samia kwa sababu hiki kituo, unakumbuka alizindua Samia mwaka gani?
Ndiyo.
Unakumbuka alivyokuwa makamu wa rais, alikuja akazindua lile wodi pale. Kwa hiyo angekuwa wa kike tungekuomba, hata baba tungemuomba apewe jina la nani? La Samia.
Samia.
Lakini sasa kwa vile ni wa kiume, tukasema huyu makamu wa rais ajaye aliye mgombea mwenza, ndio tukasema kwa kuwa ni Mkristo, naonaje akaitwa Emmanuel. Baba Takata yuko hapo hivi, yuko wapi? Naye sasa angekuja, kwa sababu baba siku hizi tunasisitiza baba na awepo, awepo. Yupo Isiaka kumbe, ngoja aje na bibi yake, baba ndio aje, aje hapa baba. Baba marhaba, karibu, simamia hapa. Simamia hivi hapa. Hongera sana, hongera sana kwa kumpata. Tungemwenzi Mama Samia aliyefungua yale mawodi, si unakumbuka? Ehe, sasa tukasema hivi, sisi tunakuomba, kuna makamu wa rais ajaye anaitwa Emmanuel Nchimbi. Kuna makamu wa rais anayemaliza muda wake anaitwa Filipo Mpango. Sasa chagua awe Filipo au awe Emmanuel. Tunakuomba umpe haya majina kumwenzi. Amezaliwa kipindi cha miaka 48 ya kuzaliwa kwa chama. Oh. Tutakuwa tunatembelea, tutakuja, yani tutakuja kuwatembelea mpaka nyumbani. Wiki la UWT, wiki la UWT tutakuja kumtembelea, tumuone Emmanuel anaendelea. Asante sana, tunashukuru sana. Asante sana.